Naam, kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na inshallah mwezi wa Ramadhan ambao tunaukaribia ni mwezi wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu tuko katika mwezi wa Shaaban, ningependa tuzungumzie fadhila za mwezi wa Shaaban, na khutba yetu ya leo ama mawaidha ya leo yanatolewa na Sheikh Abdulmalik Moshi ili aweze kutuelimisha. Tumpe macho na masikio yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Watukufu watazamaji, karibuni katika kipindi chetu Ukumbi wa Kiislamu, na leo biidhnillahi taala tutazungumzia fadilatu shahru Shaaban, fadila au ibada gani inapatikana katika huu mwezi wa Shaabani, mwezi ambao tuko ndani yake. Mwezi wa Shaabani ni mwezi wa 8 katika miezi ya Kiislamu, na baada ya Shaabani unakuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma ballighna Ramadhana. Namwomba Mungu mimi na nyinyi atupatie afya na umri na siha, atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ala qaidi siha wal afya, na Mwenyezi Mungu aturuzuku ibada zote za kheri na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya Rabbi, tujalie na utuongoze tuzitende na tuzifanye ibada zote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ya Rabbal alamin. Shaabani, Waarabu zamani walikuwa yatashabbauna, anasema lima sumia Shaabani, kanu yatashabbauna fihi ay yatafaraquna litalabi lmiyah, wakitawanyika kwenda huku, wengine wanaenda huku, yatashabbauna ay yatafaraquna, wakifarikiana, mwingine anaenda huku lengo, mwingine anaenda kule, lengo nini? Kutafuta maji. Wengine wakasema sumia Shabani lianna ay dhuhur, imedhihirika baina ya Rajabu na Ramadhani, iko katikati. Na wewe kama Muislamu, nini inafaa ufate au ufanye katika huu mwezi wa Shaabani? Yafaa kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yale aliyokuwa akiyafanya Mtume alayhi salatu wasalam katika mwezi huu wa Shaabani. Mtume alikuwa anafanya nini? Aisha radhiyallahu anha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasum, alikuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akifunga saum, hata naqula, mpaka tunasema la yafturu, hatofungua, wayafturu, na akifungua, hata naqula, mpaka tunasema la yasumu, hatofunga. Wama raaitu, Aisha radhiyallahu anha anasema wama raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, sijamwona Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, istakmala siyama shahri, alikamilisha saumu ya mwezi mzima, illa Ramadhana, isipokuwa Mtume alikamilisha mwezi mzima katika saumu, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wama raaituhu, anasema na sijamwona Mtume alayhi salatu wassalam akthara siyama minhu, mwezi ambao Mtume anafanya wingi wa kufunga, anakithirisha kufunga ibada ya saum fi Shaabani, kama mwezi wa Shaabani. Hadithi nyingine, kana yasumu Shaabana kullah illa qalila, alikuwa akifunga Shaabani yote isipokuwa kidogo. Kwa hiyo hapa kwanza yafaa iqtidau birasulillah, kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama kufanya ibada ya saum, kufunga. Mtume akifunga sana katika mwezi huu wa Shaabani, japo ni tamrinati pia kuingia Ramadhani, mazoezi kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo wewe yafaa umfuate Bwana Mtume, na ukifuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam utakuwa umetekeleza suna, Ndio ile aya Mwenyezi Mungu anasema, qul, waambie Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume. Kumfuata mtume ni kumfuata kwa suna zake alizokuwa akizifanya. Sasa katika mwezi huu wa Shaabani, suna aliyokuwa akifanya sana mtume akifunga saumu ya ibada ya saumu katika mwezi wa Shaabani. Kwa na sisi tufunge vile alivyokuwa akifunga Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Fattabi'uni, nifuateni mimi mtume. Yuhibbukumullah, ukishafanya hivyo na Mungu naye atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu atakufutieni madhambi yenu. Wa man yuti Allah wa rasula, aya nyingine, atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad alayhi salatu wasalam, faqad faza fawzan azima, amefuzu kufuzu kukubwa. Sasa hiyo aya, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa rahma. Akisema tena an Ummi Salama anasema, ma raaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam yasumu shahran baina shahrayn mutatabi'ain illa Shaaban wa Ramadan. Ummu Salama radhiyallahu anha anasema, Ummu Salamata, sijamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga miezi miwili yenye kufuatana isipokuwa alikuwa anafunga mwezi wa Shaabani na Ramadhani. Kwa hiyo mwezi wa Shaabani alikuwa akifunga sana na mwezi wa Ramadhani akifunga akiukamilisha, lakini Shaabani alikuwa akifunga hamalizi katika mwezi mzima katika saumu. Kwa hiyo ibada, ndugu yangu, ya saumu ni ibada ambayo inakuweka karibu sana na Allah azza wa jalla. Ni ibada ambayo ya saumu kifunga ni junna, ni kinga. Mtume alimwambia Muadh bin Jabal akasema, ya Muadh, hal adulluka ala abwabi lkhairi, nikujulishe milango ya khairi? Bala ya Rasulullah, niambie milango ya kheri, milango ambayo ukiifanya, ndugu yangu mtazamaji, katika dunia utapata saada, utasucceed katika dunia kwa mambo yako, na akhira utakuwa katika makamu mahmuda, pahala palipohimidiwa, pahala pazuri. Ibada ya saum. Mtume akamwambia Muadh bin Jabal, asaumu junna. Kwanza saumu ni kinga, wiqaya, inamprotect yule mtu mwenye kufunga na maasia na dhunubu, na inamwepusha mbali na moto wa jahannam. Saumu. Mtume akamwambia ingine, wasadakatu tutfiu lkhati'ata, na sadaka inapoza yale khatia, madhambi, inafuta madhambi. Kama tutfiu lmau nara, kama vile maji yanavyopoza moto, yani anazima moto. Kwa sadaka pia ukitoa sana sadaka ni katika ibada ambazo Mungu anazipenda sana na inafuta madhambi yako. Sadaka ni mfano, Mtume akasema ni mfano maji ukimwagia juu ya moto, ule moto unazima. Na Mtume akasema wasalatu rajuli fi jawfi llaili, na swala ya mtu wakati wa qiyamu laili, usiku, tahajudi. Hizo ndio katika milango ya khairi. Saum ambao ni junna, ni kinga, na kutoa sadaqa, na salatu rajul fi jawfi llaili, na mtu kuswali wakati wa usiku. Tena Mtume akasoma tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiquna, waja wema mbavu zao wakati wa usiku wamelala zinaepukana na vitanda, wa mimma razaqnahum yunfiquna. Tena yad'una rabbahum, wanaswali wakimwomba Mwenyezi Mungu khawfan wa tamaa, wakiwa na khaufu moto wa jahannam, Mwenyezi Mungu awaweke mbali na moto wa jahannam, wa tamaa, wakitamani kupata rehma ya Allah, wakitamani kuingia katika janna ya Allah azza wa jalla. Wa mimma razaqnahum, na Allah anataja waja wema katika vile tumewaruzuku, yunfiquna, wanatoa. Ibn Hajar al-Asqalani anasema kana siyamu ya saumu ya Shaabani, ukifunga ilikuwa saumu ya Mtume akifunga Shaabani tatawwa, suna tatawwa akthara min siyami fima siwahu. Anasema ni bora zaidi kufunga ile somu tatawwa katika Shaabani kuliko kufunga somu ya tatawwa ya suna katika miezi mingine.
Waqala siyamu Shaaban afdal min siyami ashhuri alhurum wa afdalu tatawwa ma kana qaribu minhu min Ramadana. Anasema kwa sababu somu ya Shaabani ya suna iko karibu sana na Ramadhani, kwa hiyo ni bora zaidi kuliko yule mtu aliyofunga somu ya suna katika miezi ya hurum, yani miezi mingine, kwa sababu somu ya Shaabani iko karibu sana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Osama bin Zaid anasema, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lam araka tasumu, sijakuona ukifunga shahran, mwezi, mina shuhuri, katika miezi, ma tasumu min Shaaban, kama vile unavyofanya wingi wa kufunga katika mwezi wa Shaabani. Osama bin Zaid. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qala dhalika shahru yaghfaru nnasu anhu, yaghfaru nasu anhu, huo ni mwezi ambao yaghfulu, watu wanaghafilika, yataghafaluna nasu anhu, na mwezi huo watu wanakuwa ni ile hamu tu labda ingi ya Ramadhani, watu wanashughulika na miezi mitukufu ile haram, ashhurul hurum, watu wanashughulika na mambo mengi, watu wengi wanaghafilika. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam akikithirisha kufunga katika mwezi wa Shaabani. Kwa ndugu zangu, na sisi tufunge, na ukifunga utakuwa umetekeleza suna ya Bwana Mtume, na anatekeleza suna ya Bwana Mtume umemfuata Mtume na umempenda Mtume. Katika hadithi nyingine Mtume anasema, man ahya sunnatan sunnati, atakayehuisha akaanzisha akaendelea na suna yangu mimi Muhammadi, faqad ahabbani, huyo mtu amenipenda mimi. Waman ahabbani, na atakayenipenda mimi Mtume, kana maiya fil janna, atakuwa pamoja na mimi katika janna ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ukisikia Mtume alikuwa akifunga Shaabani haraka haraka, kuwa na hamu ya kufunga, al-iqtidau bi rasulillah, kumfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na Allah akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatu liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathiran. Laqad kana, imekuwa kwenu nyinyi kwa kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam uswatul hasana, kigizo chema, role model wenu awe ni Mtume, kwa mtu ambaye anamwamini Allah na anaamini yauma alqiyama na anataraji atakutana na Mwenyezi Mungu yauma alqiyama, na akamtaja Mungu sana, kumfuate Bwana Mtume. Mtume amefundisha mpaka namna ya kula, namna ya kulala, namna ya kuingia choo, namna ya kutoka choo. Tena Allah anasema, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyokuleteni Muhammad yachukueni, mtasaksidi, mtafaulu katika mambo yenu, na yale aliyokatazeni yaacheni. Kwa hiyo Mtume akifunga, atakayemfuata Mtume akafunga Shaabani atakuwa amempenda Mtume, na Mtume anasema man ahabba kana ma'iya fil janna. Na Mtume akasema huo ni mwezi wa Shaabani, watu yataghafaluna, watu wanaghafilika. Na akasema wa huwa shahru turfau fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na ni mwezi ambao matendo ya wanadamu kwa mwaka mzima yanapandishwa kwa Allah katika mwezi wa Shaabani. Kila siku wakati wa mchana matendo yanapandishwa kwa Allah, wale malaika wanapatiana shift, yataaqabuna fikum malaikatu billaili wa malaikatu binnahari. Na katika wiki yaumul khamisi, siku ya Alhamisi, on Thursday, matendo ndio yanapandishwa kwa Allah kwa mwaka mzima, matendo ya watu ulimwengu mzima, mabaya mazuri yanapandishwa kwa Allah katika mwezi huu wa Shaabani. Mtume akasema fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimu, ninapenda matendo yangu yapandishwe kwa Allah hali ya kuwa mimi nimefunga, kwa sababu ni ibada ambayo ya siri baina mwenye kufunga na Allah, ni ibada ambayo ina ikhlasi ndani yake. Mtu akifunga ni siri kubwa baina ya Allah na Allah, baina yeye na Allah. Wale salafu salih walikuwa wanafunga kwa miaka 40, anafunga suna, hata watu wa nyumbani kwake hawajui kama amefunga, wanampatia chakula, anaenda nacho sokoni, anatoa sadaka. Ni siri yake yeye na Allah, na amefunga kwa miaka 40.
Salafu saleh. Na saumu mtu akifunga lila, Mtume alayhi salatu wassalam anasema man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja lillah fi sabi, anafunga lillah, saumu ya suna, asema baada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifa, Mwenyezi Mungu anamuweka mbali yeye uso wake mbali na moto wa Jahannam kwa masafa ile distance miaka 70,000. Umefunga siku moja lillah. Riwaya nyingine, man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja lillah fi sabilillah, kwa ajili ya Allah, asema jaara Allahu, Mwenyezi Mungu anaweka khandaki kubwa baina mwenye kufunga na moto wa Jahannam, kama baina samai wal ardi. Ile khandaki urefu wake na upana wake ni sawasawa na mbingu na ardhi. Yaani ukifunga saumu moja ya suna tatawua lillah, kwa ajili ya Allah, Mungu anakuweka wewe mbali na moto wa Jahannam, umbali ile distance sawasawa na mbingu na ardhi. Kwa hiyo watukufu watazamaji, namaliza kwa kusema Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akifanya wingi wa kufunga katika mwezi huu wa Shaabani, na sisi tukithirishe, na akasema ni mwezi ambao matendo yetu wote watu katika ulimwengu mzima yanapandishwa kwa Allah. Mtume akasema fa uhibbu, mimi napenda yapandishwe matendo yangu hali ya kuwa mimi nimefunga, yani nimefanya ibada ambayo Mungu anaipenda, ibada ya saumu. Allah akasema amali zote mwanadamu anazozifanya ni zake, illa siyama, isipokuwa saumu, fa innahu li wa ana ajzi bihi, isipokuwa saumu ni yangu mimi Allah, na mimi ndo nitakayoilipa ile saumu. Mtu ameacha shahwa zake, akaacha matamanio, akafunga kuanzia alfajiri mpaka jioni. Ni ibada kubwa, ibada ina ikhlasi na ni saumu. Na nasema saumu ni nusu ya subra, wa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Iqtidau bi rasulillah, tufunge kwa kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, na tufanye mambo mengi mazuri, tutoe sadaka, tusimamishe khamsu salawati, swala tano, tusome Qur'ani kwa wingi. Wale wema waliotangulia walikuwa kazi wanafunga, wanajiandaa na preparation ya tilawatul Qur'ani katika huu mwezi wa Shaabani, wakipunguza kazi zao, wakifanya mengi mazuri pamoja na ibada ya saumu. Namwomba Mwenyezi Mungu mimi na nyinyi atupatie afya na umri, atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe tufanye ibada zote katika Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupatie afya na umri ya Rabbil alamin. Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban, mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao amali za waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala zinapokelewa. Na mwezi wa Shaaban ni mambo mengi ambayo tunaweza kufanya ndani yake kama vile kufunga katika siku za ayamu bith na pia kumtakia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam rehma na kumswalia rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kuongeza mengi na kupoteza maana ya kile ambacho tumejifunza kutoka kwa mawaidha ya leo, ningependa tuingie katika kitengo cha madrasa ili tuweze kuelimika na kile ambacho wamejifunza watoto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله العظيم.